Mambo vipi?
Bana kwa poa, niambie Mula mwenyewe.
Kelele zimekuwa nyingi upande wa mtani.
Nadhani kelele zimekuwa nyingi kwa sababu tuseme kabisa kwamba wenzetu hawana dira. Hawajui kwenye msimu huu wanakiendea nini. Hii ndio changamoto ambayo waliokuwa nayo, kwa sababu mpaka sasa hivi hawaeleweki nani timu Mangungu nani timu Mo. Hii kwao nadhani itakuwa changamoto katika msimu ambao unaokuja. Twende.
Bwana, kilichopo ni kelele zimeshakuwa nyingi na zimeshakisiri sasa. Vikao vimeanza kuwa limited kwa sababu upande unasikia kina Dr. Mo na timu yao wa Simba Influencer wale kama walivyokuwa nyinyi upande wa Yanga, lakini kelele kutoka kwa Simba Influencer zimekuwa Mangungu. Upande wa wazee wao wanafikiri kwamba Mangungu bado anaelekea yuko bora na yuko bora bora na zaidi. Kwa upande wenu nyinyi sasa wana Yanga, ngoma ipo kwenu sasa, maana inaonekana kwenye duru la usajili tayari mshaingia kwenye usajili na usajili ushakamilika kwa 85% kwa kauli ya Ali Shaban Kamwe.
Mimi nadhani nikwambie kitu kimoja ndugu mtangazaji. Kwanza sisi tunaona kabisa viongozi wetu wamejipanga, wanajua nini kitu gani cha kufanya. Ila wao ukiangalia moja kwa moja, kwa sababu haina akili ambayo kieleweki mpaka sasa hivi wanachokifanya nini. Mpaka sasa hivi wao wapo kwenye malumbano, nani aondoke nani abaki. Sisi kama Yanga watu wapongeze viongozi wetu, wajua nini tunakwenda kukiendea katika msimu unaokuja. Yanga ulizungumzia, sisi kama Yanga tunachoangalia sasa hivi timu yetu tufanye nini ili tufanye vizuri mwakani. Ndio maana hata jana mmemsikia Rais wa klabu anakuambia kwamba sisi kwanza malengo yetu ya msimu huu katika klabu hii kwamba tuingie makundi. Tukiingia makundi pale anasema tutaingiza gia nyingine, lakini huwezi kutia gia kabla kuja kufanyaje hujaingia makundi. Sasa hawa wenzetu mpaka sasa hivi hawaeleweki. Nimemsikia msemaji wao leo anasema kwamba usajili wao mwaka huu utakuwa wa ICU. Sasa hiyo ICU ndio sijaelewa, kwa sababu ICU anakwenda mgonjwa ambaye yuko taabani, yule ambaye hajielewi. Sasa sijajua wao wanachukua ICU mchezaji ambaye mwenye uwezo au wao chukua mchezaji ambaye mgonjwa miguu kwa mechi anaenda Muhimbili. Hapo ndo hatujajua. Lakini sisi kama Yanga tumejipanga kuhakikisha hawa Simba wanapata mateso tena msimu ujao.
Nouma na Ngoma tayari wameshaaga kwa mtani.
Mimi nadhani kama nilivyokuambia, mchezaji ambaye mwenye uelewa kwa sasa hivi hawezi kufikiria Simba, kwa sababu timu ambayo inaonekana haina mwelekeo. Kama shabiki anaongea lake, kiongozi anaongea lake, huyu anaongea lake, na mara moja kwa moja timu inaanza kuwa haina furaha. Sasa kama mchezaji ambaye hajielewi kwa timu ambayo ina furaha, wewe utafuta timu ambayo yenye furaha ndio ucheze. Mimi na imani kwa sababu wale kama kwa Simba wanatoa furaha, wale wangalibaki, lakini wao watakwambia tu thank you, hatukumuhitaji, lakini sio kweli. Kama mtu nimpa miaka 2 ndani ya mwaka mmoja, mwaka nusu mpe nafasi tena acheze mpira. Sababu unamuona wewe unajua nafasi ya kupewa au vipi? Mwache basi tuone dirisha dogo, unampa nafasi mchezaji mwingine. Lakini nafasi hawajapewa, kama hawajapewa basi sisi tunasubiri furaha tu. Alafu katika msimu mgumu unaokuja 25 26, kama utakuwa na uongozi tefutefu ambao hujielewi, mashabiki tefutefu ambao hawajielewi, timu ina wazee tefutefu hawajielewi, wanachukuana saba na ikala sehemu wanazungumzia Simba, watakuja kuteseka wale. Msimu unaokuja mgumu, ugumu wake unakuja wapi? Sio kwenye maandalizi peke yake.
Lakini hao ambao wanasema wanachukuana wanakuja kuizungumzia Simba ndio wanachama halali wa Simba, tofauti na hao ambao wanapiga kelele tu.
Mimi nasema hivi, uongozi bora unaunganisha kuanzia mzee wa klabu, unaunganisha mwanachama, unaunganisha mashabiki, ili mkitoka mnaongea neno moja. Hawaeleweki hoja yao kubwa ni nini? Hawamtaki mwenyekiti au timu yao mbovu? Na kama timu yao mbovu, amezungumza mshabiki wao na mwanachama wao Kisugu anasema hivi, kama Simba kusafisha safishe yote. Asafishe mtu mmoja, kwa sababu Simba anaposhinda wanakaa vikao. Kwa nini Simba imeburuza sasa hivi mara tano na Yanga anasema Mangungu? Kwa nini Mangungu anaongoza peke yake? Huo ndio kutokuelewa. Sisi Yanga tukiingia kwenye kumtoa kiongozi tunasema wote watupishe, hatuzungumzii fulani. Unaelewa? Sisi Yanga tunafunga goli 5 na Simba tulijifungisha wenyewe. Lakini kwa lengo uongozi madarakani ufanyaje? Uondoke. Tulidhalilika, lakini uongozi haupo. Kwa hiyo wakiamua waamue kwa pamoja. Sasa mwingine anaongea hili, mwingine anaongea hili. Yaani kama fungu la nyanya, hii mbovu, hii mzima, haiwezekani. Lazima upate timu ambayo inaongea kwa lugha moja. Na wakosa lugha moja kuongea kwa nini? Klabu haina matawi, ina vijiwe tu. Klabu haina matawi, ina vijiwe tu. Leo wewe itishe kikao, ambie wenyekiti wa matawi wa Viola njoni hapa mtuonyeshe kama watafika 10. Matawi hakuna. Sisi Yanga tumetoa pale viongozi wa matawi, njoni viongozi wa matawi. Ukiona ukumbi umejaa wale viongozi wa matawi, tunazungumzia Yanga hii moja. Mwanachama ukiongea ovyo unajua kwenye tawi lako, wewe umeonekana kwenye media fulani unaongea ovyo. Inakuwaje? Sio unaelewa? Kwa hiyo wao wanatakiwa waanze, yani kama mtoto aanze chekechea. Aanze chekechea kwa sababu wanachama wako nao wazee, hao wanachama wao kwa walipi kadi. Wewe unazungumziaje Simba? Sisi Yanga sasa ukizungumzia kwa mafanikio.
Msimu ukianza bidi uchangie klabu, klabu ipate mafanikio.
Shukrani sana.
Asante sana.